Klabu za Arsenal pamoja na magwiji wa Real Madrid ni miongoni mwa klabu kubwa ambazo zimetajwa kushindana kuwania saini ya mshambuliaji Amine Gouiri, mchezaji ambaye anatajwa na vyombo vya habari vya Ufaransa kama ni Karim Benzema mpya. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 anaweza kupatikana kwa takriban pauni milioni 30 na hivyo kusababisha klabu ya Newcastle kutuma skauti mkuu katika taifa la Ufaransa kumtazama mchezaji huyo mwenye mabao 10. Hata hivyo, Gouiri ambaye pia ana pasi 4 za mabao amehusishwa pia na klabu za Liverpool pamoja na Dortmund, Borussia hao, na huenda akapendelea zaidi kuhamia katika timu kubwa ili kuweza kukuza kipaji chake na pia kujiweka katika nafasi nzuri kidunia. Mchezaji huyo raia wa Ufaransa ambaye mpaka hivi sasa bado hajathibitishwa kama anaweza kushiriki na timu yake katika mashindano makubwa ya Ulaya, lakini amedokeza kuwa anaweza kuondoka katika msimu huu wa joto na kuziweka klabu kubwa za Ulaya katika hali ya tahadhari, kila mmoja akimuinda. Mchezaji huyu Gouiri anafananishwa sana na mchezaji hatari wa klabu ya Real Madrid Karim Benzema kwa kiasi kikubwa kutokana na kuwa ni zao la akademi ya Lyon na pia anatajwa kuwa ni urithi wa Algeria. Hata hivyo, pia namna yake ya kucheza imeendelea kufananishwa na mshambuliaji huyu wa Real Madrid, huku kijana huyu Gouiri akiwa na mwili thabiti vile vile na akikimbia na akiwa ni mjanja mjanja. Hadi hivi sasa Gouiri ana mabao 22 na assist 15 katika mechi 62 ambazo ameanza tangu ajiunge na klabu ya Nice mnamo 2020 kwa euro milioni 7. Rekodi yake msimu huu ni miongoni mwa wachezaji bora walio na umri wa miaka 22 na kumweka miongoni mwa mastaa kama vile Vinicius Junior, Erling Haaland pamoja na Dusan Vlahovic. Hata hivyo, licha kuanza kwa msimu kwa mafanikio katika kiwango cha Mfaransa huyo kimeshuka katika miezi ya hivi karibuni akiwa hajafunga katika Ligi 1 tangu Januari, yani ligi kuu ya Ufaransa. Sasa tunasubiri kuona ni nani hasa ambaye ataibuka na kumchukua ama kumnyakua kijana huyo. Mimi ni Harith Jaha.